Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ikhwa wal akhwat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi ambacho tunacho hewani kwa sasa ni ahadithu almuamalat, hadithi za muamala. Na leo katika tabia mbaya au katika miamala mibaya au familia nyingi zaingia kwenye mizozo, watu wa pwani wanasema kuna kusutwa, sijui watu wengine wanasemaje, watu wanasutana, umeona watu wanadhalilishwana, watu wanadhalilishwa. Kuna jambo moja katika zama zetu limeenea sana, na watanisame kwenye janga hili hasa ni wanamama, wanawake kiufupi, pamoja kwamba wanaume wapo, lakini hizi ni tabia za kike. Na ndio maana mwanamume akiwa na sifa hizo anaambia huyu naye ana tabia za kike, ingawa wanaume wapo, lakini kwamba wanawake hilo ni sana. Tutamzungumzia mtu ambaye Mtume amemuita dhul wajhaini, mtu ambaye ana sura mbili, two in one, ana sura mbili. Hakuna mtu mwenye sura mbili, mtu ana sura moja tu, lakini sura mbili, kwa sababu dhul wajhaini ni mtu ambaye mkikaa vizuri wewe na yeye, tukabiluka ala wajhin haqiqi, mkikutana hivi mkizungumza, anakukabili kwa uso wake ule wa kawaida, lakini akiondoka tu akaenda kwa mwingine, tayari anaondoka na uso ule aliondoka nao, anaenda kwa sura nyingine. Nini maana ya fumbo hili la Mtume? Tuangalie katika hadithi ya Mtume anakusudia nini katika huyo mtu ambaye ana wajhaini. Hadithi ambaye ni ya Sheikhani, ambaye ni Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ambaye qala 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 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema tajidu min sharri nasi yawm alqiyama inda Allah dhul wajhaini, asema mtu ambaye atakayekuwa na adhabu nzito siku ya Kiyama ni mtu ambaye mwenye sura mbili. Yati haula biwajhin wa haulai biwajhin, anakujia wewe kwa sura hii alafu anaenda kule kwa sura nyingine. Maana yake nini? Mweza mkazungumza jambo wewe na yeye hapa, mkazungumza vizuri vizuri, bwana hivi na hivi na hivi na hivi, ghafla hapa utakuwa naye vizuri, ni kweli ni kweli hivi na hivi, mwajadili jambo vizuri, lakini baada ya muda ghafla anakuja anageuka, anaenda kwa mwingine, anamkabili yule mwingine wa pili katika sura sio ile ambayo alimkabili yule kwa mara ya kwanza. Bwana yule, kumbe yule rafiki yako yule, mimi sijajua bwana, hivyo alivyozungumza kazungumza kadha kadha. Na lengo kubwa hasa kuitwa dhul wajhaini, lengo kubwa hasa huyu sio mtu mzuri, kwa sababu anataka kuwachanganya nyinyi mgombane. Na mara nyingi huyu anakuwa huku na huku, huku yupo na huku yuko, ni marafiki watu wawili. Anaweza akachukua la huku akalipeleka kule na la kule akalipeleka akaleta huku. Huyu muogope sana, huyu ni mbaya kweli kweli, huyu ni mbaya, kwa sababu huyu ndiye anayefanya jamii ikawa na magomvi yasiyokwisha. Mmoja katika maimamu wanne ambaye ni al-Imamu Shafi'i rahimahullah alayhi, Allah mrehemu. Imam Shafi'i anasema kuhusiana huyu dhul wajhaini, man namma bika namma alaika, anakuja anachukua taarifa huku, anachukua taarifa alafu kule anapeleka taarifa. Kwa hiyo Imam Shafi'i anakuambia yule namma alayk, man namma bika namma alayk, yule kwamba anayekuja kwamba kuzungumzia taarifa kama alivyokuletea wewe habari za uongo za kufitinisha, kadhalika atachukua za kwako vile vile nako atakuja kuzileta huku. Lengo la udhul wajhaini hasa ni kutaka kuvuruga jamii iliyoshikana, jamii inayopendana, kufanya kawa ni jamii ambayo ilikuwa na bughdha na uadui. Huyu ni mtu mbaya mno sana, na mara nyingi watu hawa huwa hawatoki mbali, wanakuwa watu ambao kwenye familia wanakuwa ni watu marafiki kwa marafiki. Hawa ndio wanaofanya hivyo, kwa sababu ajua huyu yuko hivi na huyu yuko hivi, huyu ukimwambia ile atachukia, ile atakasirika. Huyu mtu mbaya sana, na ndio maana sheria Imemsema huyu ana adhabu nzito siku ya Kiyama. Shukran wa ila liqa, tukutane katika vipindi vingine vifuatavyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.